Naam, kuna hii video ambayo imeendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha Mheshimiwa Rais wa Tanzania amefariki, ni ya kupuuza.
Kuna uvumi ambao umevuma mitandaoni unasema kuwa Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kuwa tayari kashatangulia mbele za haki, ila serikali yake ikazidi kukaa kimya. Kuna dalili ambazo zimesababisha watu midomo ibaki wazi, na dalili hizi zinaendelea kusababisha watu waendelee kudhani kuwa tayari Rais Samia Suluhu Hassan alishatoweka duniani, ila serikali tu inabaki kimya na kuendelea kuongea kuwa rais yupo salama kama ilivyokuwa kwa mwanzilishi wake hayati John Pombe Magufuli. Katika hiki kipindi tunaenda kutizama dalili hizo ni zipi na kwa nini zisababishe watu wadhani kuwa Rais Samia Suluhu Hassan anaweza kuwa amefariki. Namba moja ni ukimya wa Gen Z na maandamano ya tarehe 9 Disemba kutotokea. Kuna wanaosema kuwa waandamanaji walijua mapema sana kwamba Rais Samia Suluhu Hassan sio mzima wa afya. Kwa hivyo hakuna sababu ya kuandamana na kumtaka aondoke madarakani wakati yeye atakuwa hayupo hai. Dalili namba 2 ni kwa nini Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 9 Disemba, siku inayojulikana kama siku ya kumbukumbu ya uhuru wa nchi ya Tanzania, kwa nini hajajitokeza wakati ijulikanapo kuwa nchi zote zikiwa zikisherekea siku hiyo, huwaga rais ndiyo hujitokeza na kutoa hotuba kwa ajili ya siku hiyo, ila tarehe 9 Disemba Rais Samia Suluhu Hassan hajaongea chochote wala hajaonekana mahali popote, bali aliyeonekana ni Mwigulu Nchemba. Kawaida tarehe 9 Disemba ni siku takatifu kwa Tanzania, ambapo rais ndiye huongoza gwaride, huhutubia taifa na kuwa simbo ya umoja wa Watanzania. Lakini mwaka huu ilikuwa tofauti, ambapo wasaidizi wa rais ndio walijitokeza na kuongea, ikiwemo Mwigulu Nchemba. Na kama Rais Samia Suluhu Hassan ni mzima wa afya, kwa nini sikukuu ya uhuru wa Tanzania asijitokeze angalau hata dakika 5 kuwahutubia wananchi wake? Kwa hiyo kitendo hiki cha mtu mwingine kutoa maelekezo siku ya uhuru wa Tanzania, hii ni ishara tosha kwamba Ikulu ya Tanzania si kwema. Dalili ya tatu ni kwa nini Rais Samia Suluhu Hassan haonekani wala haijulikani yuko wapi. Hakuna taarifa zinazosema kwamba anaweza kuwa labda amesafiri nchi nyingine. Mwisho wake kuonekana ni wakati wa kikao cha wazee. Toka siku hiyo Rais Samia Suluhu Hassan hajarudi kuonekana. Hata video ambazo zinazoonekana mitandaoni zikiongea kuwa Rais Samia Suluhu Hassan sijui alikwenda wapi, ukija kutazama vizuri utabaini kwamba ni video za kitambo. Na hii sio kawaida kwa rais. Lazima siku baada ya siku video au picha za rais akipokea, akiteua, akitenda, akifanya mambo mengi tofauti lazima zichapishwe mitandaoni. Ila sasa siku zimekuwa zaidi ya 4, bado hakujaonekana kitu chochote kinachohusiana na Rais Samia Suluhu Hassan, na malalamiko yameanza huku mitandaoni. Je, rais atakuwa yupo hai au tayari kashatangulia? Sasa kwa nini Ikulu isithibitishie watu kwamba rais yupo hai? Hiyo ni dalili ya tatu. Acha tutazame dalili ya nne. Tulinganishe hiki kinachotokea na kilichotokea wakati wa hayati John Pombe Magufuli. Yalianza hivi hivi mitandaoni yakiandikwa tetesi zikisema kuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli anaweza kuwa tayari kashatangulia mbele za haki. Ila viongozi tofauti walijitokeza huku wakianza kusema kuwa yupo hai, ni mzima wa afya na anaendelea kuchapa kazi zake kama kawaida. Ila baada ya wiki 2 tu viongozi hao hao walijitokeza na kusema kuwa Rais John Pombe Magufuli hayupo hai, tayari alishatangulia huko mbele ya safari. Ni kitu ambacho kilisababisha watu wengi wasiamini kuwa rais atakuwa amefariki, ila mwisho wa siku walikubali tu kwa sababu walishuhudia wenyewe kwa macho yao.
Hiki sasa watu wengi wanaendelea kukitafsiri kwamba ndicho kinachoendelea wakati huu wa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu viongozi walianza kujitokeza huku mitandaoni wakiongea kwamba rais ni mzima wa afya kama ilivyotokea wakati wa John Pombe Magufuli. Sasa acha tusubiri tuone baadaye itakuwa aje, kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ni mzima lazima tu hakuwezi kukapita wiki bila kuonekana picha au video akiendeleza shughuli zake za kila siku.